Palikuwa na mtu katika nchi ya Usi. Mtu huyo alikuwa ni mcha Mungu. Mtu huyo alijitenga na uovu. Jina lake aliitwa Ayubu. Ilifika wakati akajaribiwa na shetani katika vitu vyake alivyo navyo, mali na watoto vyote vilikufa. Ndugu na jamaa wote walimtenga, wakasemezana, Mungu wake yu wapi? Pamoja na hayo, Ayubu hakumwacha Mungu, alimwabudu kwa roho na kweli. Ikafika wakati Mungu akasema, imetosha, wewe shetani, achia mtu wangu. Mtumishi Ayubu akabarikiwa tena, mali na watoto vikarejeshwa. Hata na wewe
Usiondoke uweponi mwa Mungu, usiondoke uweponi mwa Mungu, hata iweje, usiondoke, hata iweje, usiondoke, usiondoke uweponi mwa Mungu, usiondoke uweponi mwa Mungu, hata iweje, usiondoke, hata iweje, usiondoke.
mwenye shida na raha, ndugu yangu, unapendwa na Mungu, ng'ang'ana na Mungu. Baba yangu, mama yangu, usiondoke mwenye shida na raha, kwenye mapito yako umwabudu Mungu. Kuna raha, kuna uzima.
Tembea ukiwa unawaza habari za Mungu, usimsahau ukasema unaweza yote. Kumbuka Mungu ni muweza wa yote. Kumbuka Yesu ni muweza wa yote. Uwe kwenye raha ama shida, kumbuka Mungu ni muweza wa yote. Uwe kwenye raha ama shida, usimsahau Mungu wako. Usiondoke uweponi mwa Yesu, usiondoke uweponi mwa Mungu. Mungu wetu ni muweza wa yote. Daudi naye alipopitia shida, shida kubwa, hakuondoka kwa Mungu. Daudi naye alipopitia shida hakuondoka uweponi mwa Mungu. Usiondoke uweponi mwa Baba, na kushauri mpendwa, usiondoke,
Usiondoke uweponi mwa Mungu, usiondoke uweponi mwa Mungu, hata iweje, usiondoke, hata iweje, usiondoke, usiondoke uweponi mwa Mungu, usiondoke uweponi mwa Mungu, hata iweje, usiondoke, hata iweje,
kaa hapo hapo. Usiondoke mama yangu, usiondoke we baba, usiondoke. Ah, usiondoke baba, ah, hata iweje, usiondoke, hata majaribu yapite,